Hamna kwingine, hapa ndipo patamu zaidi. Mambo Mseto, Radio Citizen, Muzade ukipenda MzaziWillyTuva na Queen.
Kadot Sally Amutabi.
Our DJ ni DJ Flash na kama kawaida tuko na mgeni wetu ambaye ni Bien the Baldman. Yaani sasa hivi sijui kama jina limechange ama bado liko vile vile nini?
Himself. Hata nafikiria kuichange mazee tu niko tu Mana Baldman.
To be the Baldman.
Unataka kujiita?
Mana Baldman.
Mana Baldman.
Ndio huyo sasa.
Bien.
Ndio huyo sasa.
Hilo ndio jina lake jipya. Mana Baldman Bien. Sasa hivi issue ambayo inazungumziwa sana ni issue kuhusiana na wasanii na usanii wa muziki yani wetu wa Kenya. Na hii inatokana na post ambayo aliweka Eric Omondi na pia mahojiano ambayo alifanya na Jalango, ambapo aliweza kusema kwamba wasanii wetu wa Kenya kiwango cha muziki kimeshuka, wasanii wamelaza. Unajua? Na zaidi hapo pia Eric Omondi alitoa hoja na kusema kwamba anasikitika kuona kwamba wasanii wetu wa Kenya hawapewi na kipaumbele katika shows zingine za watu wengine wanaokuja hapa kwetu. Wanaishia kupewa sumni shilingi 30,000 labda. Miongoni mwa watu ambao walikasirishwa sana ni pamoja na wewe kama Bien.
Ndio.
Kwa nini ulikasirika na statement ya Eric Omondi?
First of all, mimi nahisi hivi.
Aha.
Mimi naona ni kama wasanii kulipwa peanuts kwa hii country si shida ya wasanii. Ni shida ya watu.
Aha.
Na kwenye watu wameka art in their lives in this society.
Aha. Aha.
So na mara mob yani countries ambazo wame prioritize their culture na wame prioritize their art, their artists are treated better.
Aha.
And a society that doesn't take care of its artists is reflective of their values
Aha.
and in general their lack of culture. So ukiangalia kama Kenya, hiyo erosion ya lack of culture ni because hii society yetu does not take care of the artists. Angalia from the policy level of government mpaka huku chini.
Aha.
Second, Eriko na Jalas ni comedians, wachane na sisi. Hawajui venye inafeel kukuwa msanii in a time of a pandemic.
Aha.
Msanii si kwenda kuchekesha watu kwa Instagram.
Aha.
Si kitu, lazima uende out there, put yourself out there, utumbuize watu out there.
Aha.
We had to find a different way of how we are going to be working.
Aha. Aha.
Wasanii wa Kenya mazee na wa-applaud. Hamjajinyonga, lakini mmefungiwa manyumba, mmefanyiwa ufala, lakini spirit yetu haiwezi die.
Aha.
Na feel Eric Omondi is not building enterprise in music.
Aha.
Eric Omondi doesn't have a record label.
Alijaribu kuianzisha.
Akaanguka.
Kaanguka.
So nakwambia yani yeye alifungua record label kama gimmick.
Amemsign Miss P.
Miss P.
Please man. Okay, shout out Miss P man. All respect, I love you. Do your thing. Lakini Eric Omondi as an enterprise amejenga mwimbaji mgani? Atuambie sisi ambao tumestruggle na wasanii in the whole pandemic, tukimake sure tuna keep the lights on. Unajua hii pandemic kama umetoka tu na niliona Njugush alisema kitu important, kama umetoka tu na uko alive na uko fit, umewin.
Kweli.
So industry yetu haiko in the trenches, iko in transition.
Aha.
Tuna transition into a new season of bigger and better things. In fact hata wenyewe hamjui, lakini ile mziki imerekodiwa kwa hii pandemic na wasanii ni nyingi sana. Kuna ma albums kwa ma studios hapa saa hii. So the thing that tufanye na venye na expect Eric Omondi as a leader angefanya, ange endear Kenyans towards the art na kuwaambia wasee tunaachwa nyuma.
Aha. Aha.
Mimi sina shida na wasanii wa Nigeria kuja Kenya by the way. Si pia mimi naenda Nigeria.
Aha.
Mimi naenda kuchukua do UG, mimi nimepiga mashow TZ, nimetoka London juzi.
Aha.
Nimeingia London, wasanii wa London wanasema ah mazee, sio wanapenda wa Kenya, wanataka wa Kenya peke yake hapa London hatutaki. Hiyo ni upuzi. Wasanii wacha waje because Kenya is a good country to do business.
Kulikuwa na hiyo statement ambayo ilisema kwamba Mr. Eazi alisema kwamba yani Kenya is the only place ambapo unaweza an artist from outside anaweza kuja akatoka na milioni 10 kiurahisi.
An artist. 10 million.
Ni ukweli, hajadanganya.
Na pia kuna kauli ambapo lakini kwa wasanii
Lakini pia wasanii wa Kenya wana make 10M ukijipanga vizuri.
so
Sauti Sol ilifanya virtual experience last year.
yes.
Tuli make 10M from a virtual experience.
Really? I say.
From sponsorships. Na imagine tuko tumefanya hata pay per view hiyo time.
Okay.
Na virtual experience is a new entrant in hata the music industry because watu in the music industry hawajazoea virtual experience. Lakini sasa tukifanya tena watu wataenda kuwatch because hii imekuwa new revenue stream for us.
Okay, sasa tukija kidogo nikurudishe nyuma kwenye hii issue ya Eriko ili tuweze kuiweka pembeni. Kuna vitu ambavyo alivisema. Do you agree on anything ambayo alisema? Do you think he has a point somewhere ama ameieleza vibaya? Maybe ana point lakini hajajua kuieleza, ama you think he's Altogether ni amefeli kwa kila alichokisema.
Mimi najua tu, okay, first of all, Eric ana chase clout. Even if what he said is what everybody feels, yeye as a leader akona an onus kuiframe vi different because vile alisema, first of all tu, yani aliko sijui huyu jamaa tu, hata nyinyi mnamuona venye amechanganyikiwa hata na mambo yake. Sasa mnataka kwanza kusema ati Eric Omondi is an opinion leader mpaka anaweza ongea about mambo ya mziki. Hiyo ndio mimi inani piss off.
So
Hauwezi kuwa na authority ya kuongea about music. Sasa ile when we win, you don't even talk about the wins. Eric, 90% of his content ni kufanya mangoma za TZ kwa akiziimba imba in different renditions. Kuna mangoma ngapi zimetoka Kenya kali, Tuva? Kwanza wewe Tuva, wewe ndio the biggest champion wa Kenyan music. Ukiona the sheer volume of art imetoka, Matata wametoa EP na kina Bensoul. Kuna EP ya Nviiri, kuna EP ya Bensoul. Hizo ni zile ziko under my stable. Kuna EP yangu na Aaron imetoka. Kuna EP nyingi zinatoka. Lakini hata ukiangalia in the other side, watu wanatoa masongs bado. Lakini Eric ever akifanya content, anafanya content na foreign music. So what is he saying really? Drinking water, preaching water and drinking wine.
Aha. Kwa hivyo unaona kwamba labda alikuwa kuna vitu anavizungumza ambavyo hakujua labda kuvieleza ama what is what anatumia clout kupitia kwa wasanii.
Ana chase clout. Ana chase clout in the wrong way.
Oh, aha.
Anapitia tu wasanii, anatumia wasanii kuchase clout yake, kupata points zake.
Aha.
Na mtu ambaye hajijui atasikiza Eriko na aone kama Eriko ameongea sense.
Aha. Okay.
Lakini hakuna sense Eriko ameongea hapo.
Nimeona pia kuna poster ambayo alikuwa ameweka akasema kwamba Jumanne anaenda kuongoza wasanii wajitokeze pale parliament, anaenda kufanya maandamano nje ya maeneo eneo la bunge pale, akitaka wapitishe hoja ambayo inasema kwamba wasanii wa Kenya wapewe kipaumbele, muziki wa Kenya uchezwe 75%, na pia kutaka wasanii wa Kenya walipwe sawa na wasanii wa nje wanapokuja hapa. Kwa mfano Diamond ama Omah Lay akija hapa kama anapewa 5 million, pia msanii wa Kenya apewe 5 million. So hizi ni hoja ambazo ameziandika hapa. What do you have to say about hii move yake ambayo ameiweka, akisema kwamba Jumanne anaenda kutana na anakusanya
Maandamano yatakuwepo.
Okay, kusema tu kweli hapo kwa maandamano mimi sijai kataza mtu kuandamana because hiyo ni haki yako as a Kenyan. Ukijisikia kuandamana, wewe andamana mazee.
Aha.
Hata na hiyo cause unaenda kuandamana about iko so close to my heart.
Aha. Aha.
So ningependa kuona vile itaenda, manake mimi labda naweza nikakosa kuwa hapo na yeye.
Aha.
All I can say about it though is issue ya msanii wa Kenya kulipwa same na msanii wa nje ni issue ambayo lazima tu discuss na tu understand hao wasanii wa nje wamebuild value.
Aha.
Na sisi tukienda huko kwao tunalipwa fiti.
Aha.
Unajua nani hakuna msanii anaongea juu ya Sauti Sol. Sauti Sol imepiga show Malawi, Zimbabwe, Nigeria, the whole of East Africa. Hakuna African country Sauti Sol jana. Sauti Sol imepiga show Mali.
I see.
So in all of these things tumepewa our dues, tumepatiwa what we are worth at that time. So Kenyan artists need to build value.
Aha. Kwa hivyo kuna hii point ambayo ameisema, nimeona kuna watu ambao wameizungumzia wakitaka kujua, kwa sababu ni hoja inapelekwa kwa kina Jaguar, kina John Kiarie, kina Babu Owino waipitishe pamoja na Mohaji Chopevu, ambapo wanataka wasanii wa Kenya wawe wanalipwa sawa na wasanii wa nje ambao wanakuwa. Kwa mfano mtu analipwa milioni 5, pia kama ni Khaligraph apewe milioni 5 yake, kina Sauti Sol kama wewe Bien, kama Bien upewe sawa sawa na msanii. Do you think it's viable?
Mimi nasema mtu anapewa alichoitisha na mtu anapewa what.
Aha.
Ukienda kununua shamba na kuna shamba mbili, moja iko Runda, ingine iko Rongai.
Aha.
Uambiwe hii ya Runda ni 100 million, hii ya Rongai ni 20 million.
Aha. Aha.
Watu wa Rongai waanze kuzusha waseme hapana, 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 hii shamba yetu ya Rongai pia ni 100 million.
Aha.
I change value ya hiyo shamba, brother.
Aha.
Shamba kanya 20M ya 20M ni up to Rongai watengeneze mazingira yao, wa gentrify Rongai, Rongai ikue Runda.
Runda.
Aha.
So wasanii, let's build and add value.
Aha.
Maze, I'm a big, big advocate of people reinvesting in their craft.
Aha.
I don't feel like we do that enough.
Aha.
I don't feel like we also take time to grow our skills.
Aha.
So kuna pia places zenye sisi as artists tumego wrong.
Aha. Aha.
But it is not time to kick us when we are down.
True.
And I will never, never let anybody kick artists when we are down because you have not made the structures for us to succeed.
True. Aha. Very true.
So we need to build value. Hey, mazewe, Sauti Sol imeinvest maze. Hizi mavideo zetu za kina Suzana hizi ni mavideo za 2M, 2, 3M, Melanin. Tumemwaga tu doko videos.
Kwa hivyo ni value umeijenga.
Eh, nimejenga hiyo value kwa sababu Sauti Sol ni expensive.
Okay. Kuna watu walikuwa wanasema siku hizi wa Nigeria kila weekend wanaingia tu hapa kama nyumbani kwao, wanaingia kama bedroom yao, yani wakitoka.
Invest. Njugu.
What do you have to say about these complaints kwamba soko letu la Kenya limekuwa likivamiwa na wasanii wa Tanzania na Kenya sana na wa Nigeria sana?
Hiyo mindset ni scarcity mentality.
Aha.
Hakuna mtu amekukataza kwenda Nigeria kuchukua do.
Aha.
Second, ni wasee, hiyo ni xenophobia.
Aha.
Tuache hiyo kitu. Hawa ni Waafrika. Hawa ni Africans like us.
Aha.
Let them come here, let them make money. That's what Africa is about. Africa is not about dividing us because that we have borders and jealousy and all these other things that are dominating this conversation.
Aha.
Tusikuwe xenophobic.
Aha.
Because hawa wasanii kuja hapa kufanya nini, kuja Kenya, hiyo ni economy. Kuna watu wanalipwa, my event organizers wanalipwa. Kuna kazi yako anapata job pale kwa sound. Kuna kazi yako anapata job ya kuokota trash hapo. Kuna so many variables zenye ziko in the whole equation zenye tuna benefit pia.
Okay.
Wataxiwe lakini KRA badala kuja KRA kuja kukimbiza wasi hapo KRA watax hao watu kuja kuperform hapa hivi na hiyo doi itumiwe kwa Ministry of Culture itumike kwa muziki.
Aha, wawe tatu. Okay. Okay. Asante sana.
Eh.
Hoja ambazo ni nzito, tunaingia kwenye raundi ya tatu, bado kuna mengine mengi ya kuongea katika Mambo Mseto.